Yeah.
Haiwezi kwenda kusaidia popote. Na hii kuandika mitandaoni walishaandika sana. Magori aliandika msimu uliopita kumwandikia Musa Pinpin Camara.
Mm.
Mwisho wa siku ikaleta nini? Ikaleta mtafaruku kwa mashabiki. Kwa hiyo mimi nadhani ifike wakati Simba wao wenyewe maamuzi yao waamue kuyafanya kiweledi na sio kuja kuandika mitandaoni.
Okay.
Kwa sababu tunaweza tukawasamee kile ambacho kimetokea msimu ambao umemalizika.
Yeah.
Walisema watuleta timu, baadaye wakaleta.
Tutaleta timu, mambo yakawa mengi nini hivi.
Na hawakusema nini ambacho kimefanya wao walete timu.
Eh, eh,
Badala yake wakaandika tuna hau kibao kwamba tumepoteza mchezo na nini tutajipanga na kadhalika.
eh.
Safari hii pia hawakusema kama wao walikubaliana swala la marefa wa nje.
Mm. Ndiyo kabisa.
Mechi imemalizika, Mangungu na jazba zake ndo kayamwaga, tutaandika barua.
Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo hayana mantiki.
Tutaandika barua.
Poenda kwa mikakati watakuwazibu. Angalia mchezo ambao walicheza msimu uliopita Champions League, Barcelona dhidi ya International Milan.
Yeah.
Mchezo ule International Milan alifuzu, alimfunga FC Barcelona. Lakini ukiangalia Barcelona kwa nyakati zote alikuwa yeye bora zaidi.
Mm.
Umeona hata dakika 4 za mwisho zimebaki, Barcelona alikuwa na nafasi ya yeye kusonga mbele.
Yeah. Mm. Ndiyo.
Lakini umeona kile ambacho alikuwa anakifanya Lamine Yamal, mwisho wa siku akaenda akapoteza nafasi ile, wakamwattack, wakaenda wakasawazisha, wakaenda extra time. Unaona Inter Milan wameenda nafasi ambayo imesonga mbele. Kwa hiyo ukiniambia kwamba Simba hakustahili kufungwa kwa jinsi ambavyo wamecheza, takwimu zinavyoonyesha, alistahili kushinda, lakini haimaanishi kwamba ndo kwa asilimia zote kwamba yeye ndo ukicheza vizuri ndo ushinde.
E bana, mambo vipi? Uko vizuri? Karibu na karibu tena dimbani, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Jina langu naitwa Cisco bwana, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Mambo ni moto moto kweli kweli. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na wao wameamua kutoa makucha yao hadharani kuona kwamba yanayoendelea sasa si sawasawa. Niko naye hapa ndugu yangu wa damu kweli kweli, Yusuf Katalambula. Mambo vipi?
Fresh.
Uko vizuri?
Niko poa.
Bwana, habari zako Katalambula Yusufu? Mambo yanakwenda vizuri?
Nipo njema.
Afya yako ni tele Katalambula Yusufu.
Kama Mungu alivyonikadiria.
Bwana Katalambula Yusufu, ya pilika pilika za Simba sasa unaziona kupitia kwa mwenyekiti wake Murtaza Ali Mangungu, wamesema malalamiko yao yote watayaandika vizuri kisha watayapeleka kwenye mamlaka.
Yes. Sahihi. Ndio. Yes.
Unanipata vizuri?
Vizuri sana.
Lakini meneja wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba naye hakutaka unyonge, akaingia mtandaoni akaandika maneno yanayosomeka kama ifuatavyo: msimu mpya wa ligi 2025-26 ndiyo umefunguliwa kwa mechi ya hisani kati yetu na Yanga.
Ndio. Yes. Ndio.
Hatukupata matokeo ila tukupoteza mchezo nukta. Ieleweke, tunawekeza, tunaandaa timu na tunatumia gharama nyingi kuboresha soka na ligi yetu nukta. Hakuna asiyekubali kufungwa mkato, ila kwa haki nukta. Akaeka pini akayesema hivi, tutende haki. Akaipini hiyo tutende haki. Kanuni mpya ya msimu huu inaruhusu kutafuta wenye weredi na uzoefu nje ya Tanzania.
Ndio.
Unatoa goli la offside, mchezaji anatokea kwenye nafasi ya kuotea na kucheza madhambi, unamwacha kipa anakueleza vizuri, unampa kadi ya njano. Mmeamua kutuhukumu mara mbili. Ni wakati sasa wa kutumia kanuni mpya.
Ndio.
Amemaliza na alama 3 kama sio 6 za kushangaa Patrick Leimam. Huyu bwana ni meneja wa Simba, lakini kule Instagram anasomeka kwa jina la Patrick Paul.
Po, yes.
Tunaanzia hapo hapo Katalambula Yusuf, ina haja gani mambo haya kuyapeleka kwenye mitandao ya kijamii wakati mamlaka zipo?
Napata mashaka na utendaji wao wa kazi.
Okay,
Yes, ni klabu ya wanachama, lakini kile ambacho wao wanakifanya sidhani kama kina maana kubwa sana.
ndio.
Labda swali ambalo naweza nikamuuliza ni kwamba wanatafuta huruma ya nani?
Mtandaoni.
Yaani uhurumiwe ili iweje? Kwa sababu walikuwa wanao nafasi ya kufanya kile ambacho kinahitajika kufanyika, kwa sababu kulikuwa na kikao chao wao na Young Africans kuelekea katika huo mchezo, na huo mchezo haupo chini ya bodi ya ligi, upo chini ya shirikisho la soka la mpira miguu kwa maana TFF.
Ndio. Okay. Ndio. Kabisa. Kabisa kabisa. Ya TFF very sure.
Mchezo huu walikubaliana kwamba ipo sheria ambayo inaruhusu wao kwenda kuchukua waamuzi.
Kuchukua waamuzi kutoka nje ya ardhi ya Tanzania, Katalambula, sawa.
Yes. Lakini badala yake siku mbili kama sio tatu kabla ya mchezo wakatangazwa marefa, na marefa wote walikuwa ndani, Arajiga Mkono na wote ambao walitangazwa walikuwa na siku mbili za kugoma kutocheza.
Ndio. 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 Sawa. Ndio.
Alifanya hivyo Al Ahly,
Dhidi ya Zamalek.
Zamalek. Hao ndo watu wenye misimamo. Simba hawa msimu uliopita alisema kwamba hatutaleta timu,
Wakapeleka.
wakapeleka,
Walifanya hivyo Young Africans dhidi ya Simba kwamba hatutacheza, na wakupeleka kweli.
wakagoma leta timu na hawakuleta. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba viongozi wa Simba kuna sehemu fulani sijui kama wanauoga ama labda bado hawajajua nini ambacho kinahitajika, lakini wamekuwa watu ambao wanaahidi vitu lakini havifanyiki.
Yeah. Okay.
Walisema hivyo ambavyo umesema kwamba hawatoleta timu, lakini siku ya siku akaleta timu. Wakakubaliana kwamba itumike sheria marefa wa nje, lakini bado wakaleta timu, afu wanasema ataandika barua. Ile barua haiwezi kwenda kusaidia popote, na hii kuandika mitandaoni walishaandika sana.
Yeah.
Magori aliandika msimu uliopita kumwandikia Musa Pinpin Camara, mwisho wa siku ikaleta nini? Ikaleta mtafaruku kwa mashabiki. Kwa hiyo mimi nadhani ifike wakati Simba wao wenyewe maamuzi yao waamue kuyafanya kiweledi na sio kuja kuandika mitandaoni, kwa sababu tunaweza tukawasamee kile ambacho kimetokea msimu ambao umemalizika, wakisema watuleta timu, baadaye wakaleta, na hawakusema nini ambacho kimefanya wao walete timu.
Okay. Yeah. Tutaleta timu, mambo yakawa mengi nini hivi.
Badala yake wakaandika tuna hao kibao kwamba tumepoteza mchezo na nini, tutajipanga na kadhalika. Safari hii pia hawakusema kama wao walikubaliana swala la marefa wa nje.
Ndio kabisa.
Mechi imemalizika, Mangungu na jazba zake ndo kayamwaga, tutaandika barua.
Yes.
Kwa hiyo hayana mantiki, sidhani kama ana mantiki.
Tutaandika barua. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Simba Sports Club inaendelea pia kulalamika. Ligi ndio kwanza inatarajia kuanza, lakini wao wameshaweka malalamiko yao kibao kweli kweli kuelekea msimu mpya wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, msimu wa mwaka 2025-26 bwana, utakuwa ni msimu wa moto kweli kweli. Ukiona mambo yanaanza mapema, basi ujue mambo yatakuwa mazito kweli kweli. Lakini ukitazama, kwani ule mchezo Simba hawakustahili kufungwa Katalambula Yusufu?
Ule mchezo the way jinsi ambavyo umechezwa, Simba hakustahili kufungwa kwa sababu takwimu nzuri nyingi sana zipo upande wao.
Okay. Upande wao, okay.
Yes, kwa hiyo umeangalia nafasi ambazo wamezikosa Simba, lakini pia unaangalia the way jinsi ambavyo walikuwa wakicheza.
Ndio, ndio.
Kuna namna fulani ulikuwa unaona Simba wanaenda kupata goli muda wowote ule, lakini mwisho wa siku unawasifu Young Africans, hasa safu yao ya ulinzi, kile ambacho wamekifanya, lakini pia unasifu commitment yao wao Young Africans, lakini pia unaweza ukaona hata jinsi ambavyo sabu ambazo alikuwa akizifanya mwalimu, kwa maana alianza na wale wachezaji ambao walau kwa asilimia kubwa anaijua dabi inahitaji nini, alafu baadaye akawa anaingiza wachezaji ambao hawakuwahi kucheza dabi, lakini ni wachezaji ambao level yao ni kubwa.
Yeah.
Umeona alivyoingia Dumbia, alivyoingia Conte, umeona jinsi gani wao walibadilisha baadhi ya vitu, ingawaje pia haikuwa bahati nzuri kwa Celestine kuwa, kwa sababu umeona ameingia, lakini isivyo bahati umeona hadi Haji Sunday Manara maneno ambayo aliongea juu yake. Kwa hiyo ukiangalia Simba alikuwa na mchezo bora sana, lakini kuwa na mchezo bora haimaanishi kwamba wewe ndo utashinda. Mchezo wa mpira wa miguu una namna nyingi sana wewe kuweza kushinda. Unaweza ukamiliki mpira lakini wenzio wakatumia nafasi wakakuadhibu.
Yeah.
Klabu kama Atletico Madrid ukiangalia ni moja ya timu ambayo inaenjoy sana kuzuia, lakini wewe usipoenda kwa mikakati watakuadhibu. Angalia mchezo ambao walicheza msimu uliopita Champions League, Barcelona dhidi ya International Milan.
Yeah.
Mchezo ule International Milan alifuzu, alimfunga FC Barcelona, lakini ukiangalia Barcelona Nyakati zote alikuwa yeye bora zaidi. Umeona hata dakika 4 za mwisho zimebaki, Barcelona alikuwa na nafasi ya yeye kusonga mbele, lakini umeona kile ambacho alikuwa anakifanya Lamine Yamal, mwisho wa siku akaenda akapoteza nafasi ile, wakamwattack, wakaenda wakasawazisha, wakaenda extra time.
Yeah. Ndio.
Unaona Inter Milan wameenda nafasi ambayo imesonga mbele. Kwa hiyo ukiniambia kwamba Simba hakustahili kufungwa kwa jinsi ambavyo wamecheza, takwimu zinavyoonyesha, alistahili kushinda, lakini haimaanishi kwamba ndo kwa asilimia zote kwamba yeye ndo ukicheza vizuri ndo ushinde. Hapana, Young Africans ameshinda, anastahili sifa, lakini kwa mujibu wa swali lako, kwa kile ambacho amekifanya Simba alikuwa nafasi ya kupata ushindi, kwa sababu hata nafasi ambazo wametengeneza Simba ametengeneza nyingi sana kuliko Young Africans katika mchezo ule.
Bana, mimi nafikiri umemaliza kila kitu Katalambula Yusufu.
Naam.
Mengi umeyazungumza mazuri kweli kweli.
Yes.
Lakini tunaendelea kuwakumbusha tu ya kwamba sisi bwana tumejipanga kukupa taarifa bora na ufafanuzi mzuri wa kila matukio ambayo yanatokea. Huyo ni Katalambula Yusufu, ndugu yangu wa damu kweli kweli. Kitambo kidogo hivi tulipotezana, alikwenda kusomea majukumu ya ukocha.
Yes.
Sasa nashangaa bwana Katalambula Yusufu, atuambizane bwana mambo ya ukocha yanakuaje, kwa sababu na mimi sasa itabidi niadimike kwa muda na mimi nikale kozi za ukocha. Mimi natamani kupata hizo kozi ambazo amezipata wewe Katalambula Yusufu. Kwanza kongole.
Shukrani.
Kocha Katalambula Yusufu. Itabidi jina hilo lipewe heshima. Kocha Katalambula Yusufu.
Coach, sio kocha, coach.
Coach Katalambula Yusufu.
Makocha ni watu wa ovyo ovyo.
Makocha?
Watu wa ovyo ovyo.
Yaani ukishaona mtu anaanza na Kiingereza kingi, yani kwenye mambo sio kocha. Bro, nikwambie mimi wewe hata timu ya kijiweni kwangu sikupi uifundishe.
Kwa nini?
Basi tu. Hata na vyeti vyako vile vyote vile, mimi sikupi.
Sishangae kutokana na jezi ambayo umevaa. Hakuna mtu ambaye anavaa jezi ya Man United sasa hivi alafu akaongea kitu ambacho kinaeleweka.
Mungu akutie nguvu.
Amin.